Miaka 15, 20. Utakuja kuolewa, usipofundishwa utadundwa mangumi mpaka ushangae. Mume anataka ugali, hujui kusonga ugali, na unaona aibu kusema sijafundishwa kusonga ugali, lakini unajinadi unasema mimi ni kijana mwenye nguvu. Tunahitaji Bwana atupe nguvu kwenye maeneo yote ya maisha, yote yote. Unajua, sijui ni utangulizi, sijui ni ufunguzi, lakini ndio hayo hayo, dondoo ndogo ndogo, alafu nitafungua. Hilo la pili. La tatu, asilimia kubwa ya vijana, asilimia kubwa ya watu walioko makanisani ni watu wenye umri wa vijana. Kwa hiyo kizazi hiki kikipona, maana yake kanisa limepona. Mwambie mwenzako, wewe ni wa muhimu sana kanisani. Yaani hivyo hivyo unavyojiona, una hela hauna hela, una elimu hauna elimu, wewe ni wa muhimu sana kanisani. Na kwa kutambua huo umuhimu, wiki hii Bwana atawachoma sindano ya kuwafanya kuwa bora kuliko jinsi mlivyo. Wale wanaoonekana wenye nafuu watakuwa bora zaidi. Wale choka mbaya Bwana atawapa nguvu mpya, alafu watapanda juu kama tai, wala hawatazimia. Kwa hiyo Mungu anakwenda kuwainua vijana, na maana mmeitwa mkaitika. Unajua Mungu akikuita ukiitika, tayari unapata credit. Kama uamini, muulize Samueli. Alikuitwa mara ya kwanza hakujua namna ya kuitika. Kwa hiyo hakuna kitu kilichotokea, lakini alikwenda kwa akauliza kwa Eli, akaambiwa ukiitwa sema, itika namna hii, sema Bwana, maana mtumwa wako anasikia. Alipojifunza kuitika, Mungu akaanza kumteremshia vitu vyake. Na mimi natangaza jioni ya leo, kwa sababu umeitwa ukaitika, Bwana akuweke mahali ambako anataka kukuweka, na sio kukuweka ili ubaki hapo, akuweke alafu akutembeze mpaka ufike pale ambako anataka ufike. Tutakuwa live kwenye Facebook, dunia nzima watakuwa wanatuangalia. Wale marafiki zangu wote, na marafiki wengi hujawahi kuona. Nilipotangaza tu nina like mamia ndani ya dakika chache. Kwa hiyo unaweza ukafikiri tunazungumza mambo madogo hapa, tunazungumza na dunia. Filipo, weka vizuri, yaani utangulizi wangu unaurefusha ili umalize, ili nikianza mtu asikose kitu. Lakini nataka kuambia ninyi mmekuwa lango la kuwabariki maelfu na maelfu na maelfu, na kwa sababu hiyo kabla hawajabarikiwa wale, Bwana anaanza na wewe. Kuna watu wengi nimekutana nao, mtu anazungumza anasema, usinione kweli, mimi hapa ni malaya na ninaishi maisha ya umalaya na kusaidiwa kwa umalaya huo ili niweze kuishi, kwa sababu kuna watu walinifundisha nilipokuwa nakwenda shule, walinifundisha baada ya kupenda shule nikapenda maisha ya kwao. Sasa leo inanigharimu. Na ukiishi maisha ya watu wengine ambayo sio yale ambayo Mungu amekupa kuyaishi, utaishi kwa gharama kubwa. Lakini ukiishi maisha yale ambayo Mungu amekuweka kuishi, ukayaishi hayo maono ili kuyaendea yale ambayo Mungu amekupa kuyaishi, hutaishi kwa gharama kubwa. Watu wengi leo wanalipa gharama ya maisha kwa sababu walianzisha maisha yao kwa kuishi maono ya watu wengine. Mungu akusaidie ufocus, uwe na maisha ya kwako peke yako. Yaani usiishi kama fulani, lakini uishi kama yule ambaye Mungu amekusudia awe. Kuna watu wengi wakimwona labda fulani leo amevaa nguo hii, na yeye anaenda na kopi na kupesti, anavaa na kuwa kama yeye. Alafu ukimtazama unamuona amekuwa, unajiuliza hili ni boksi au ni mtu? Kwa sababu mwenzako kwa shepu yake akivaa ile nguo anachomoka kisawasawa.
Analipa. Lakini wewe ukienda kukurupua, unakopi na kupesti, unakuwa kama maharage yamewekwa kwenye gunia. Vision. Unajua maono, tunapozungumza habari ya vision, maono yanaanzia kwenye vitu vidogo sana. If you cannot manage small things, how can you manage big things? Kama huwezi kumudu mambo madogo madogo, utamudu vipi mambo makubwa? Hata kuvaa tu mpaka uingilizie Google, kuvaa tu mpaka uingilizie. Hivi habari ya mambo makubwa ya maisha utaishi namna gani? Mwingine akisikia mwenzake anauza nyanya, nyanya zinalipa, hajui mwenzake anakutana na adha gani. Badala ya kufikiri Mungu ameniita kufanya nini, anasema unajua huko kama nyanya zinalipa, ngoja na mimi nifuate nyanya. Anakuja zinamdodea, anakula hasara. Mungu amekuita uwe muuza nyanya. Kama Mungu amekuita uwe muuza nyanya, nataka nikuhakikishia kwamba utatajirika kwa hizo nyanya.
Amen.
Kuna watu wanafanya shughuli za mchicha tu, lakini maisha yao yako vizuri. Mchicha siku 21, mwezi mmoja amevuna, anauza. Lakini wewe ambaye Mungu hajakuweka kwenye barabara hiyo, unasema unajua mchicha bwana ni kitu cha haraka haraka, ngoja nifanye mambo ya mchicha kwa sababu ni kitu cha haraka haraka. Sikiliza nikuambie jioni ya leo, huwezi kuishi kwa maono ya mtu mwingine ukafanikiwa. Jioni ya leo tunapokwenda kumaliza, tunaweka msingi wa maono na kumwomba Bwana akupe maono yako, ili kesho na siku zinazofuata tunapopandisha nyumba tujenge juu ya maono ya kwako, tusijenge juu ya maono ya mtu mwingine. Nataka niwaambie, nimekaa hapa Agape miaka 5 sasa, nimechoka kuwa na vijana waliochoka. Nataka kuwa na vijana ambao akili zao ziko sharp, ambao wakitembea wanazalisha vitu, ambao wakifikiri wanakuwa msaada kwa familia zao, wanakuwa msaada kwa kanisa. Tumechoka kuwa na vijana ambao una vijana ombaomba. Vijana ombaomba, mtu ana nguvu lakini ombaomba. Vision, unafikiri nini? Na napozungumza hivi inawezekana umekuja unakasirika kwamba sasa nilifikiri ataenda kuzungumza mambo ya kupigia makofi. Nataka nikwambie siwezi kuzungumza mambo ya kupigia makofi wakati ninakuona unahitaji kwinini ili uweze kutoka. Mgonjwa wa malaria, dokta, mgonjwa wa malaria hahitaji magnesium. Mgonjwa wa malaria anahitaji kwinini, na kwinini sio tamu, kwinini ni chungu. Lakini akitoka hapo anasema najisikia nafuu, na anatoka kwenye nafuu anasema najisikia nguvu, anaendelea na safari. Na jioni ya leo tunapoweka huu msingi, Bwana na akufungue, akutoe kwenye hilo jela, akupe nguvu zile ambazo anazisema ya kwamba ninawaandikia vijana kwa sababu wana nguvu. Tuone hizo nguvu zikijidhihirisha. Tumechoka kuwa na kwaya ya vijana ya miaka 2 ambayo haiwezi kununua kinanda. Kwaya ya vijana ya miaka mingapi? Miwili. Wanasubiri mchungaji afanye changizo. Kinanda 2 millions, 3 millions. Hii ni dalili ya wazi kwamba vijana wamechoka kiuchumi. Na mimi nataka niwaambie, tunapokwenda kuendelea na wiki hii ya semina, Bwana atakuinua kiroho, atakuinua na kiuchumi ukisikia na kutenda. Na Bwana akupe neema ya kusikia na kutenda. Hatuwezi kuwa na kwaya ambazo zinataka tu kwenda Isaka, kilomita 20 kutoka Agape, wanachangisha kwa fomu ili wapate mafuta au wakodi gari kwenda Isaka kuhubiri Injili. Sikiliza, ikitokea unatakiwa kwenda Ujerumani, si utakufa? Muulize mwenzako, ukiwa Ujerumani utaishi? Wacha niwaambie mpaka Bwana awatoe. Nataka nizungumze hapa ili uwe na program kwenye kichwa chako, programu zitakazotengeneza maisha yako. Sikiliza nikwambie, ukitengeneza programu ambazo zitatengeneza maisha yako, wala sitakuja kula kwako, itaendelea kula kwangu, utaendelea kula kwako, utamtumikia Mungu kwa furaha. Biblia inasema mtumikieni Mungu kwa furaha, lakini watu wengi wanaomtumikia Mungu leo hawana furaha. Kwa nini? There is no Kuna shida mahali. Mwenyekiti wa vijana, hatuwezi kuendelea kuwa na kwaya ya vijana isiyokuwa na kinanda kwa miaka miwili mitatu, eti inasubiri mchungaji aitishe harambee. Hatuwezi kuwa na kwaya ya imani yenye vijana wengi ambayo inahitaji labda tu kurepea maiki, inasema mchungaji changizo, si hata leo asubuhi mlifanya. Nataka Bwana awabariki. Ikifika mahali maiki imekorokochoa, ananyanyuka kijana mmoja, mwanaume au mwanamke mmoja, anasema hii bili niachieni, nitaishughulikia, maana Bwana amenibariki. Lazima ukubali kuwa programmed na Mungu. Uache kuishi kimazoea. Mwambie mwenzako usiishi kimazoea bwana. Unajua ukiendelea kuishi kimazoea utakuwa mzigo, utatulemea. Na unajua dawa ya mzigo, unabeba, unaenda unasema nimechoka, unabeba, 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 unafika mahali unaomba maji, kama ni kwenye nyumba ya mtu unaomba maji, au unafika dukani unanunua maji. Lakini ikifika mahali umechoka sana, dawa ya mzigo unapiga chini. Nataka nikwambie usisubiri kuwa mzigo wa kupigwa chini. Jitafuta namna. Kama mzigo umekuzidi, unapanda kwenye ghorofa, weka kwenye lifti, alafu unaminya ta ta ta, mzigo unakwenda juu, alafu wewe unapanda unakutana na mzigo wako juu. Bwana akuprogram utengeneze lifti za kukupeleka kwa spidi tena kwa wepesi mahali unapotaka kwenda. Ninapozungumza hivi, usifikiri kwamba mambo yanakuja kimiujiza, yanakuja kwa maono. Usifikiri leo nimekuwa mchungaji kwa sababu nililala nikaota nikaamka niko mchungaji. Nilipopata ile ndoto, yale maono ya kuwa mchungaji, niliwaona watu ambao wanaweza kuniongoza ili kuwa mchungaji. Wakaniongoza, wakaniongoza, wakaniambia huwa wanakwendaga shuleni. Nikaenda shuleni miaka yote na mpaka leo niko shuleni, naendelea kuongozwa, kunamtumikia Mungu, halafu namtumikia kwa furaha. Unajua ukifanya kile kitu ambacho Mungu amekuweka kukifanya, utakifanya bila jasho. Na mimi nikwambie, kati ya wachungaji wanaofanya kazi bila jasho sana, na mimi nafanya hivyo bila jasho sana, kwa sababu Bwana akikupa jambo la kufanya, anakutengenezea mazingira ya kulifanya. Kwa nini unaimba kwa tabu? Utafikiri unapewa kwinini au Christabel. Jamani, lile kinanda, jamani, haya madrums, jamani. Hauna hela, ndicho kinachokusumbua. Mwambie mwenzako, the problem is.
Huna hela. Moto.
Tatizo sio kwamba upako umeshuka, tatizo ni kwamba hauna namna ya kutengeneza material. Upako unaenda na material. Sikiliza nikwambie, usingekuwa na vyombo hivi hapa. Hivi vyombo pamoja na upako vinanipa msaada sana kufikia. Kwa hiyo kuna ishu ya upako, lakini kuna ishu ya material. Na material hazikai zikateremshwa tu mbinguni, kutoka mbinguni zinateremshwa na program. Wacha nisome neno la Mungu. Mithali 29:18. Leo naomba huu mstari tu, ili nikikupa mingi utaenda kusahau, ili uende ukumbuke. Ukiamshwa usiku, Mithali 29:18. Shika huo mstari, maana ndio unaobeba ujumbe wa wiki hii. Mithali 29:18. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Without vision people perish. Kiingereza kimesema tofauti kidogo, kwamba bila maono watu hutoweka. Yaani ukiishi bila maono utatoweka. Watu watasema tu kwamba kuna mtu aliwahi kuishi hapa, ghafla wanakuta hayupo, alafu hakuna kitu ameacha. Yaani Mungu amekuweka hapo ili siku ukiondoka usitoweke, watu waseme kuna mtu ameondoka. Nawaambia jioni ya leo ya kwamba hata ikifika saa yangu ya kufa, ikifika saa yangu ya kuondoka, sitatoweka, lakini nitaondoka. Na unajua anayeondoka anakuwa ameacha programu Zuia. Kutoweka ni kama hivi: umekuwepo labda kwenye kwaya au kwenye kundi la vijana, huna chochote unachofikiria chenye msaada, halafu imetokea siku umepigwa transfer, pa unapelekwa Mtwara. Unapoondoka hakuna mtu anasikia kama kuna mtu ameondoka. Watu wanatangaziwa, jamani, fulani ameondoka. Ah, basi Bwana anamtangulia. Umewahi kusikia namna hiyo? Unasikia jamani, fulani amestaafu. Ah, basi vizuri. Yaani tulikuwa tunasubiri atastaafu lini? Jamani, unajua fulani amefilisika. Ah, hata hivyo tulijua tu alivyokuwa anakwenda kwenda, yaani alivyokuwa anakwenda kwenda tulijua tu. Unajua fulani amekufa. Bora, maana kwanza alikuwa mzigo kwenye kanisa, alikuwa mzigo kwenye familia. Bora wale watoto watapata na nafuu, mke wake atapata nafuu, au nasikia mume wake atapata nafuu. Sikiliza nikwambie, ukiwa na maono hutatoweka, lakini ukiondoka watu watasema kuna mtu ameondoka, lakini tunamshukuru Mungu, tunamlilia, lakini pamoja na kulia tunaona njia, kwa sababu alipokuwepo alitutengenezea njia. Ufike mahali kijana wa Agape, ukiondoka wenzako wakumisi, yaani hata ukitoka pale nyumbani wakumisi, kwa sababu you are vision carrier. Wewe ni mtu uliyebeba maono. Lakini unakuwa tu kila siku unakula ugali wa mama yako, ugali wa dada yako, alafu unajivuta, unapita chemba, unavuta sigara, unapita chemba, unapiga viroba, unatembea na viroba mfukoni, unatembea na bangi. Utatoweka, utatoweka kiasi kwamba hata siku haupo, hakuna mtu ana count kwamba kuna mtu ameondoka, kwa sababu ulikuwa kama lijitu ambalo linatia hasara, jitu lisilokuwa na vision. Natamka jioni hii ya leo, Bwana akupe vision. Pokea vision katika jina la Yesu Kristo. Mungu aprogramu akili yako. Niliwaambia kwenye ibada zilizopita kwamba moyo ni kiwanda cha mawazo. Kwenye moyo wako unawaza vitu gani? Vile vitu Bwana avipandishe kwenye kichwa vitafsiriwe, alafu avitoe kwenye ulimwengu wa mwili, vitokee, viwe halisi. Watu hutoweka pasipo maono. Kumbukumbu lao linasahaulika haraka, lakini mtu mwenye maono hata akiondoka, wanasema wakati wa Juma aliweka misingi. Hebu Mungu fanya mpango usimuondoe Kahama, fanya mpango umrejeshe. Mtu mwenye maono hata akiondoka anakuwa ameacha successors, watu ambao wanaendeleza vile ambavyo vimekuwepo. Kwa hiyo hata kama wameondoka hawajatoweka, maana program zinaendelea. Umewahi kusikia watu wakisema fulani hayupo, lakini ni kama yupo? Nimewahi kusikia watu wakizungumza wanasema fulani. Sasa msinipige mawe nyinyi wanasiasa, wakisema fulani ni rais anayeishi nje ya Ikulu. What does it mean? Vision. Vision. Sijataja jina la mtu mimi, lakini ninayasikia watu wakisema fulani ni fulani anayeishi nje ya ofisi. Inawezekana uko mahali fulani kwenye ofisi, lakini ofisi yako inaongozwa na mtu mwingine, kwa sababu huna vision. Ukiwa huna vision, utakaa kwenye ofisi, wataongoza kwenye maono. Utakuwa una biashara, ile biashara kwa sababu ulikopi wazo la mtu, sio kitu ambacho Mungu alikiweka kwako. Watakuwa wakikwambia nenda Shinyanga kanunue, mbio. Hapana, saizi nenda kijijini, nenda Wame, mbio Wame. Sasa unaambiwa sijui sasa nenda Mwanza, mbio Mwanza. Sikiliza nikwambie, unatakiwa ufike mahali Mungu Na wewe utengeneze wafuasi, watu ambao hata ukiondoka utakuwa unaishi. I don't want you to perish. Sihitaji kuona kijana akipotea. Nahitaji kuona kijana wa Agape akiondoka, ameondoka, lakini sio kupotea. Kama hayupo, tunajua ameondoka, hajapotea. Unajua kuna tofauti ya kupotea na kuondoka. Kama hayupo, ameondoka. Alafu na kama ameondoka, maana yake ameondoka kwa utaratibu. Kwa hiyo kuna vitu vitaendelea. Ifike mahali usiondoke shuleni, labda unasoma, usiondoke shuleni kwa kufukuzwa, uondoke shuleni kwa sababu umehitimu. Usiondoke shuleni kwa sababu ya kukatisha masomo, labda unatamani vitu vingine vingine. Uondoke kwa sababu wakati wako wa kuondoka umefika, umehitimu. Nazungumza habari ya kutoweka. Natamani nisimuone kijana anayetoweka. Lakini pasipo maono, tafsiri ya Kiswahili inasema watu huacha kujizuia. Kule mbele nitakwambia maono ni kitu gani. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana yake ni kwamba mtu anapokuletea, tayari Mungu amekupa maono ya kwako. Mtu anapokuletea kitu ambacho kitasababisha kukuondoa kwenye kufikia hatima ile nzuri unayoiona, ukiwa na maono utakuwa unajizuia mtu asikutoe. Vitu vingi, labda umefikiri unasema mimi nataka kuwa mfanyabiashara wa mazao, una maono na umeshamwomba Mungu, amekupa mtaji, amekupa kwanza wazo, alafu amekupa mtaji, unataka kuwa mfanyabiashara wa mazao. Nimesema nitakwambia vitu ambavyo ni halisi kwenye mazingira yako ya Kahama hapa, na wewe ambaye uko huko unatuangalia kwenye mtandao, unaweza ukapeleka kwenye mazingira ya kwako. Hapa kwetu tunafanya biashara ya mazao, tunalima mpunga, tunalima karanga, tunalima na vitu vingine vingine. Alafu umemwomba Mungu akupe mtaji. Kwa mfano, tumeomba hapa, Mungu amekupa mtaji. Halafu umeshajua pia kwamba unatakiwa ufuate huo mzigo wako mahali fulani. Halafu ghafla unaambiwa aisee, kuna mgodi huko Mwime, kuna watu wanauza mawe. Kuna watu wanauza mawe. Fulani anauza mawe, aisee, amekuja na gari kali. Kumbuka tayari una maono ambayo una hakika ni ya Mungu kwa ajili ya kuuza mazao, lakini wakati huo hujauza mazao, sasa una mtaji. Kwa hiyo unachotakiwa ni kulinda mtaji ili ukauze mazao utoke sawasawa na Mungu alivyozungumza na wewe. Halafu anakuja mtu, sio Mungu, mtu. Hebu sema mtu. Anakuambia huko Mwime kuna watu wanachimba mawe, halafu angalia fulani amekuja tu juzi, ameshapata na gari kali kali, ona hiyo hapo. Kwa hiyo hii hela yako bwana, twende Mwime. Unashikwa mkono, twende Mwime kwenye mawe. Unaenda kwenye mawe, unaiacha yote hapo, halafu hakuna kitu unarudi nacho, unaanza kubaki sifuri. Kwa nini? Kwa sababu ulishindwa kuzuia vitu vinavyoingilia maono ya kwako. Hivi mnanielewa watu wa Mungu? Yaani unapotaka mafanikio usiende kwenye kila njia, lakini nenda kwenye njia ambayo ni mahususi. Hakikisha ya kwamba hiyo njia unayoiendea ni mahususi. Hata kama wanakuambia unataka kuuza mazao, wakikwambia habari ya mawe, ambie bwana, mimi sijaitwa kwa ajili ya mawe. Wakikwambia habari sijui ya biashara ya kufyatua matofali, waambie sijaitwa kwa ajili ya mabiashara ya matofali. Ukishasikia sauti zingine zinazotaka kukutoa kwenye vision yako, kabla ya kukimbiza mtaji wako kuupeleka huko, jifunze tena, fanya study, halafu sikiliza sauti ya Mungu kwamba Mungu, unataka niendee barabara hii au niendelee na barabara niliyokuwa nayo. Vinginevyo usisikilize wanaoingilia maono ya kwako. Mtu mwenye maono anazuia, anajizuia, anajizuia.
Anajizuia. Haiwezekani uko darasani, uko chuo kikuu au uko chuoni, wenzako wanasoma kwa bidii. Hakuna mtu asiyependa starehe. Yaani mwanadamu alivyoumbwa anapenda kurelax. Halafu badala ya kukaa darasani, wenzako wanapokwenda kujirusha, wanapoteza muda. Una assignment, unaenda kujirusha. Wanakuja wanakuambia hivi, wewe unakaa tu hapa, hebu twende bwana, hebu twende club Chila, hebu twende sijui wapi, unakaa kaa hapa. Waambie no, nina maono, I have a vision. Wewe nenda huko unakokwenda, kama sijui utarudi na kitu gani utajua mwenyewe. Mimi nina maono. Concentrate, weka nguvu yako kwenye kile unachotaka kufanya. Kuna watu wengi leo, vikundi vyetu vya waimbaji saa zingine havikui kwa sababu watu hawako focused. Unakuta mwaka huo huo wanataka kurekodi, mwaka huo huo wanataka kununua vyombo, mwaka huo huo wanataka kusafiri kwenda Kampala, mwaka huo huo wanataka kushona sare. Sikiliza, hata mkinikasirikia, mnatakiwa muwe na program ambazo zina vision ya kuwawezesha kufika. Hamwezi kufanya kila kitu kwa wakati mmoja, lazima mchague, na nitakuambia namna ya kuchagua. Lazima ufike mahali ulinde, ujizuie. Ni kweli unataka sare, lakini je, sare ni muhimu kuliko vyombo? Je, vyombo ni muhimu kuliko safari? Lazima ifike mahali ulinde, useme hapana, sasa hivi ninafanya kitu hiki. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia, lakini kwenye maono watu hujizuia. Na mimi nataka leo Bwana akuwezeshe kujizuia, ubaki kwenye barabara itakayokufikisha kwenye mafanikio. Nimekuta watu hapa Kahama, nimewambia na mwaka wa 5 wanawaza, wanasema unajua wakati fulani ninajenga kule Busoka, nikaenda na watu fulani wakaniambia, mchungaji, unajenga huku, nani atakuja kukusalimia? Nani atakuja kukusalimia? Wakati huo mimi naenda najenga, najenga, najenga. Hivyo tunavyozungumza, kabla mimi sijaenda wameshatangulia, wamehamia. Na siku mimi nakwenda kumeshakuwa katikati ya mji. Na viwanja kule vilikuwa bei rahisi. Kwa taarifa yako, nilinunua 1,400,000. Nenda saa hizi usikie bei gani. Kwa hiyo wewe unacheka wenzako kwamba wanunua viwanja vijijini, halafu wewe umekaa mjini nyumba ya kupanga. Wewe na yule anayenunua kijijini, nani mwenye akili? Mwambie mwenzako pata akili katika jina la Yesu.
Pata akili katika jina la Yesu.
Unasema unajua sisi bwana wa mjini, mimi natafuta kiwanja hapa katikati, hapa majengo majengo hapa unajua, au hapa Nyakato Nyakato. Sikiliza, kama umeanza kusema kutafuta kiwanja majengo, umepata vingapi? Kama sio kuhama nyumba hii, leo unakaa kwa Athumani, kesho unakaa kwa Pili, kesho kwa Pili, kesho kutwa kwa Tausi. Sikiliza, wenye nyumba watakuwa wanakufahamu, alafu watakuwa wanapeana habari kwamba huyu usimpokee kwa sababu huwa anahamahama, alafu huwa halipi vizuri, alafu hata watoto wake wanaharibu nyumba. Sikiliza, jenga ya kwako na Bwana atakuwezesha. Na tunaanza kujenga kwa kuwaza. The problem is not you, some of you hawafikiri. Akili zao zimekaa dormant. Unapokuwa na maono huwa hayatokei jumla tu, lakini huwa kuna process za kukupeleka kwenye fulfillment, kwenye kutimizwa yale unayoyaona. Na watu wengi sasa wanapokuwa kwenye ile njia ya kuendea utimilifu wa maono wanachoka. Na wakati wanaendelea kuelekea kwenye utimilifu wa maono, kuna vitu vinakuja, wanashindwa kujizuia, na kwa sababu ya kushindwa kujizuia wanarudi at zero, wanarudi zero. Sikiliza nikwambie, ili mradi unajua unakokwenda, hata wakija wakukuzuia, sema mbele ninaendelea. Tena unapoendelea imba na ule wimbo, sema mbele ninaendelea. Alafu unafika mahali unamwambia, Bwana uniinue kwa imani, unisaidie nipande hii milima. Pokea nguvu ya kujizuia Mtu asiyekuwa na maono ni mtu asiyejua kesho yake, hafikiri habari ya kesho yake. A man without a future will always return to his past. Mtu asiyekuwa na maono mara zote atakuwa anarudi kwenye yaliyopita. Maana ya kwamba alikuwa anapiga mwendo, lakini kwa sababu hana maono anakutana na vizuizi, anasema kujenga ni vigumu bwana, narudi. Alikuwa na mawazo ya kununua kiwanja, anasema viwanja bwana ni ghali bwana, narudi. Badala ya kufikiri kiwanja kipi ambacho ni size ya kwangu kwa sasa, alafu nikae hapo nimwambie Bwana uniinue, unipandishe. Sikiliza, hakuna namna ya kupandishwa kama hauko chini. Kubali kukaa chini ili upandishwe. Mwambie mwenzako, kubali kukaa chini upandishwe. Kuna watu wengi leo wanataka kufanya biashara, lakini ukimuuliza na kutajia hela nyingi ambazo hata ukimpa hawezi kuzisimamia, kwa sababu mawazo yake sio ya kusimamia hizo hela. Unamtazama, maafisa mikopo wanafahamu. Mimi nimewahi kuwa afisa mikopo. Unakuta mtu anajaza fomu, anajaza sijui milioni 5, anajaza milioni 10. Unapomwangalia kabiashara kake ungekapa 300,000 kangepumulia, yani mpaka katake kufa. Lakini anasema nataka milioni 10 kwa sababu nataka niwe kama Ndegesela. Sio nataka niwe kama nani. Sikiliza, muulize Ndegesela kama alianza namna hiyo. Wanazungumza. Kuna watu wanashuhudia hapa, kuna mpendwa mmoja nisimtaje jina kwa sababu yuko kwenye mtandao. Lakini alishuhudia hapa. Akasema zamani alikuwa anaishi Isaka. Watoto wakiugua alikuwa anaazima baiskeli kwa Mchaga fulani awalete watoto government. Hivi tunavyozungumza alisema wana magari 20 na kitu, saa zingine anayasahau, hakumbuki hata namba za magari. Ni wakandarasi wanafanya kazi za mabarabara. Lakini walianzia Isaka, Mungu akaendelea kuwaendeleza, kuwaendeleza, baadaye wamehamia hapa. Tena wamehamia hapa nikiwa hapa kama miaka hii. Lakini sikia nikwambie, wewe umepata kahela kadogo unaenda kushinda Pine Beach. Umepata kahela kadogo unaenda kukaa sijui wapi wapi kule kule kwenye ghorofa likubwa kule. Huko huko nisije nikaua biashara za watu hapa. Maana unapokwenda kwa ujinga wako kwa wenzako isienkei. Yaani wewe kwako ni ujinga, kwa wenzako ni faida. Ujinga wako ni faida kwa watu wengine. Sikiliza nikwambie, usiwe na ujinga wa kutajirisha wengine, na wewe mjanja, linda maono ya kwako. Ujinga wako usiwe faida kwa wengine. Usifikiri kwamba walioko juu walianzia juu huko huko, walianzia chini. Usifikiri nilibarikiwa kuwa mchungaji na kuwa uwajibu wa kwako. Nilienda mahali hakuna hata umeme. Ndugu zangu wakanichangia nikanunua jenereta. Ndugu zangu wakanichangia nikanunua jiko la gesi. Ndugu zangu wakanichangia nikanunua, wakaninunulia dishi siku ya kubarikiwa. Kwa hiyo baada ya mapambano makali, na mimi nikikaa nawasha jenereta angalau na time ile saa 2 usiku na mimi nione taarifa ITV. Huyu hapa kikanja shahidi. Leo mkiniona nazunguka na Land Cruiser, mkiniona napita nimeweka kishoka naendesha, mnasema ni jamaa na raha. Unajua njia za kwangu wewe mtu.
Lazima
Sikiliza nikwambie, kama ningelikataa kwenda Ushirombo, historia yangu ingeishia pale. Na kanuni ya uchungaji, ukitumwa ukikataa, kwa heri.
ndio tunaendelea kwanza.
Sasa wewe Mungu anakutuma, anataka kupitisha kwenye mambo magumu ili akupandishe. Unabenyua midomo, unaanza kuangalia mkanda nje. Namna gani mkanda nje wakati hamna mia? Sikiliza, nenda kwenye kusudi la Bwana na Bwana atakupandisha. Hautapandishwa kwa kutamka tamka tu, lakini utapandishwa kwa actions. Nikitumwa kwenda nami ni utii. Sikiliza, ukitumwa kwenda kufanya kitu fanya. Tii, Bwana atakutoa. Hautatoka kukupaka wanja asubuhi mpaka jioni. Umekaa pale nyumbani kwenye vioo vya mama yako, uko namna hii, uko namna hii. Ukitoa kitambaa hiki unaweka kitambaa hiki. Halafu saa hiyo ukija kwenye kwaya kazi yako kutembea na fomu. Sikiliza, Sura haitengenezi hela. Hela inatengenezwa na kazi, na kazi inaleta heshima. Ngoja niwaambie, saa zingine watu wanazungumza wanasema, nyinyi wachungaji mnawakumbatia matajiri. Sio kwamba ni sisi wachungaji, kwa namna walivyojiweka wanastahili heshima. Nimewahi kuwaambia wakati fulani, nikiwa kijana mdogo, nilikuwa natembea kule Mwanza. Nimemaliza form 6 sasa hiyo, sina mia mfukoni. Natembea naenda zangu kule kanisa kuu Imani. Napita pale CCM Kirumba, napita pale Furahisha, napandisha kwenda kule mjini, kwenda kule kanisani. Nakutana na kijana mmoja ananiambia, brother, ana noti ya 10,000. Ananiambia, brother, naomba unisaidie change ya 10,000. Wakati huo hata 500 mfukoni sina, unajua. Nikasema huyu mtu amenionaje? Ameniona nimekaa mkao wa heshima. Ananiita brother. Mara ananiita oya. Unajua wewe unaitwaga oya. Sikiliza wenzako, tunaitwa brother. Brother ni heshima, sio unaitwa oya. Mtu akikuita vibaya mwambie niite sawa sawa. Siku moja nikawa nimetoka Arusha. Sasa wakati huo tayari nilianza kuwa na hela hela. Nikiwa Makumira nasoma masters, wakati huo nimeanza kushika dola. Kutoka kwenye shida nimeanza kushika dola. Shika dola. Na siku moja nimetoka kwenye huduma, nimebeba briefcase. Niko na ndugu mwingine, nilisimulia hii majuzi hapa, wengine pengine mlisikia. Nikakutana na mzee mmoja, nimevaa hivi uniform, nimemaliza ibada. Msharika mmoja anaitwa CK kule Arusha. Niko na ndugu mmoja wa kwetu, yeye ni mhubiri huru. Tulipomuona yule mzee akasema, shikamoo mchungaji. Yule rafiki yangu niliyekuwa naye akacheka. Akasema leo mzee Henry amekupa shikamoo. Mzee Henry ni baba yangu, mimi naitwa Daniel Henry. Yaani leo mzee Henry amekupa shikamoo. Sikiliza, ukikaa mkao wa heshima utapewa heshima. Hata kama wewe ni maskini, lakini kuna mkao ukikaa utapata heshima. Mimi nilikuwa kwa 10,000 sina 500 mfukoni. Niliomba change ya 10,000 sina 500. Lakini namna nilivyokuwa natembea, nilikuwa sio mtu wa kuitwa oya, nilikuwa mtu wa kuitwa brother. Sasa wewe umekaa kioya oya. Mwambie mwenzako umekaa kioya oya hapa wewe. Mwambie usikae kioya oya hapa. Yaani unakaa kioya oya, hata unakwenda kwenye sako wanaangalia wanasema oya, wewe utaweza wewe oya wewe. Sikiliza, hata ukienda kwa mtu binafsi anasema hivi hela yangu hivi nanipenda mimi. Yaani ukae mkaa ambao hata ukienda mahali wanasema huyu mtu ni mtu ambaye tunaweza tukafanya biashara naye. Toka kwenye vioo, toka kwenye ubisho, nenda kwenye kazi, tengeneza maono. Muda unakwenda, lakini ngoja nimalize kwa koti ya mwisho hii. Kesho naanza kupandisha milima.
Mtoto wako mchungaji utaendaje?
Mtu mwingine akasema, a knife cuts because it has narrow focus. A knife cuts because it has a narrow focus. Nitatafsiri, usijali. Nimekopa kwa wenzetu. Sikiliza, tulipokuwa tuna kazi ya manguruwe, kazi ya makuku, kazi ya bata, kazi ya ng'ombe, tulikuwa tunaangalia kwa upana sana. Na kwa namna hiyo tulivyokuwa tunaviangalia hatukuviona vizuri wala havikuweza kutulipa. Siku tulipoamua kunaro, kupunguza namna ya kutazama, tukasema hebu tuangalie vitu vichache. Tulipoanza kuangalia vitu vichache, tukaweka nguvu zetu zote hapo, tukaweza kukata, tunaendelea mbele. Sikiliza, kisu kinakata kwa sababu kina ncha kali, kimenolewa kikawa na kancha kakali. Ni kisu ambalo ni butu, lina eti unasema kwa sababu lina ni linene litakuwa linakata. Sikiliza, halitakata mpaka utakapoamua kulipunguza. Kisu kinakata kwa sababu kina ncha kali, na maono yako yatakata utakapo yapunguza. Unaona vitu vingi, lakini amua Haiwezekani ukaanza biashara eti ndio unaanza alafu unasema mimi nataka kuwa na supermarket. Supermarket wakati hata mtunda hujauza. Unafikiri supermarket ni mchezo wewe? Nataka nikuachilie Mungu akupe roho ya ushindi na ya ushujaa, lakini ushindi hauji bila kuwa kuruta kwanza. Hata yule brigadier general alianza kuwa kuruta. Alipokuwa kuruta akawapa watu mkongoto, akaenda akasoma, akarudi, akaonyeshwa namna watu wanavyokula mkongoto, akaanza kuvunja matofali kwa mikono yake, akaanza kukimbizwa mbio, amebeba mabegi mazito. Kesho kutwa unasikia sijui amekuwa staff nini, sijui kesho unasikia amekuwa sijui nani nani, alafu baadaye unasikia brigadier general. Yeye anakaa ofisini anatuma vikosi. Hakuna namna utakuwa brigadier general kabla hujawa kuruta. Kubali kuwa kuruta. Hao unaowaona wanashinda kwenye vioo, kuna wakati unaowaona wanashinda kwenye vioo na wamefanikiwa, kuna wakati walikuwa hawana vioo. Wewe unataka tu kila, yaani unapoona wenzako wako kwenye vioo na wewe unaigiza kukaa kwenye vioo, unafikiri vioo vitakupa chakula. Sikiliza nikwambie, wanaokaa kwenye vioo hawakuanzia kwenye vioo. Walitengeneza maono, wakakaa kwenye yale maono, halafu Mungu akawakuza kidogo kidogo, wakafika pale. Unataka kufanya biashara kubwa, na walokole wengi wamejidanganya, wanasema Mungu wangu ni mkubwa. Ni kweli ni mkubwa, hiyo hatukatai. Na kwa sababu hiyo na mimi nina heshima kubwa, siwezi nikauza nyanya, mimi naota supermarket. Alafu nasema niliombewa nikawekewa mkono, hata nabii aliniambia ya kwamba pokea supermarket. Sikiliza nikwambie, tangu nabii amekuambia pokea supermarket, unaata kioski. Unaambiwa pokea kioski, pokea supermarket, alafu unaenda kulala. Acha ujinga. Ndio maana Mungu ameniambia kwa siku hizi 8 nikae faragha na vijana pamoja na watu wazima watakaopenda kuja, ili tuambizane ya kwamba supermarket zinatengenezwaje. Supermarket zinatengenezwa kwa maono. Hata kama mtu atakukuta unaponda kokoto, waambie leo ninaponda kokoto, lakini mwisho wa hizi kokoto ninaona supermarket. Leo ninaponda hizi kokoto, lakini kwenye hizi kokoto mimi ninaona masemitela ya kwangu. Leo ninaponda hizi kokoto, lakini mwisho wa siku ninaona hoteli yangu. Leo ninaponda hizi kokoto, lakini hizi kokoto ni mwisho wa siku ni nyumba zangu za kupanga. Leo ninaona hizi kokoto, lakini mwisho wa siku sio kokoto. Sikiliza, tafuta hela ukiwa umechafuka. Nataka nione mtu ambaye anataka kutafuta hela akiwa amechafuka. Sikiliza kiganja, tafuta hela ukiwa umechafuka. Ingia hata chini ya gari. Hata mtu akija akikuuliza akasema Kikanja ni wewe, mbona umekuwa kama nyau? Waambie ni kweli nimekuwa kama nyau, lakini mimi sio nyau. Kwani akisema umekuwa kama nyau ndio umekuwa
Sisi tunatafuta pesa.
kabisa? Yaani hata kama umeambiwa mimi nampenda Amon, sijui Amon yuko wapi. Amon huwa anasema kuna watu wengine wanaogopa kujitambulisha kazi zao, akasema mimi ni mlinzi na siwezi kuacha kusema kama mimi ni mlinzi kwa sababu hii kazi ndio inanipa kula. Sikiliza nikwambie, acha kukaa kiafisa wakati wewe sio afisa. Kama wewe ni mlinzi, sema mimi ni mlinzi, na Bwana atakupandisha kutokana na uaminifu wa ulinzi unaofanya pale. Na mimi nawaambia, Amon hatakuwa mlinzi siku zote. Mimi nawaambia, wewe endelea tu kukaa, kujipaka poda, kubadilisha masuruali, kufungia huku, kupiga milegezo. Sikiliza nikwambie, maisha hayatengenezwi na poda wala hayatengenezwi na milegezo. Wengine kazi yenu kununua simu za tachi tu. Unapata hela badala ya kufanya biashara, simu za tachi. Kwa sababu unaona wenzako wana tachi wakina Robert, waulize kina Robert walipata tachi wakiwa wapi? Huyu mwenzako ana degree ya uchumi, anafanya kazi kwenye shirika. Mwenzako ni economist. Halafu unataka kushindana naye. Yaani wewe ndio unaanza kuscratch kabiashara kako ka vitunguu, alafu unataka kushindana na Robert, utakufa.
Safi sana.
Aise, nitaendelea kesho, sina siku 8 jamani.
Hebu simameni, msije kesho mkaacha kuja. Inawezekana unaomba mtaji, ni kweli ni jambo jema, lakini kinachotangulia ni maono, alafu akupe kuyalinda yale maono kiwango ambacho hayawezi kuingiliwa ukatolewa kwenye njia. Unajua mpaka sasa hivi sijadefine kwamba maono ni nini, nitadefine kesho. Mwalimu Mshana, leo nimeshindwa kutoa definition. Unamjua Mwalimu Mshana? Yule pale. Alafu hataki kukaa huko akaonekana. Kesho ukae huko mami na wewe wakuone. Waone na hicho kichwa kilivyokaa vizuri. Mchungaji ana mke, tena mke mzuri. Yes Lord. Ndio Bwana unaweza. Tunakuamini Bwana. Unaweza Bwana. Unaweza kutupa maono ili tusipotee. Yes Lord. Wewe mwaminifu, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Hebu ukiwa katika hali ya kutafakari uwezo wa Mungu, yawezekana unajiuliza itawezekanaje wakati nyumbani kwetu tumezaliwa maskini. Sikiliza jioni ya leo, kuzaliwa maskini haimaanishi kwamba una kibali cha kuishi kimaskini. Bado Mungu anaweza kutengeneza njia, maana anaweza. Anataka kukupa maono ambayo yatakusaidia uishi maisha ya baraka, sio tu maisha ya mafanikio, lakini maisha ya baraka. Hebu sema na mimi sala hii, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa neno. Ninaweza kupotea, lakini Bwana, naomba jioni ya leo unipe maono ili nisipotee. Nimechoka kuishi katika hali ya uchovu, uchovu wa kiroho na uchovu wa kiuchumi. Baba nisaidie, nipe maono, nipe maono, nipe uwezo wa kujizuia ili niishi sawa sawa na maono ulioniitia, ili niweze kuishi sawa sawa na maono yaliyoko mbele yangu. Baba nisaidie, Baba nisaidie, hata kama nyumbani kwetu kuko tupu, Baba ninaomba unipe maono ili kuanzia sasa kusiwe tupu tena. Ninatabiri ya kwamba kuanzia leo nyumbani kwetu sio patupu tena, ni nyumba ya maono, ni nyumba ya ushindi, ni nyumba ya kusaidia watu. Niondolee uvivu, niweze kuishi sawa sawa na maono ulionipa Bwana. Mungu nisaidie katika jina la Yesu, amen. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele, maana amekwisha kutenda. Na Bwana atakapokupa maono, nenda ukayaishi. Tafuta washauri sahihi, usiende kwa kila mshauri, maana wengine watayabomoa maono yako.
Kerubi mtakatifu, ni Mungu unastahili heshima zote.
Wakati huu niwaombe vijana mketi.
Twalitukuza jina lako, hakuna kama wewe.
Maserafi na makerubi wanakupa utukufu mtakatifu. Haleluya, wakisema mtakatifu, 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 wala hawachoki kusema mtakatifu.
Haleluya. Mtakatifu, mtakatifu.
Masaa 24 wakisema mtakatifu, kwa maana wewe ndiye Mungu unayestahili mtakatifu.
Haleluya.
Tunakupa sifa zote mtakatifu, heshima zote ni zako Bwana wetu, Mfalme wafalme, unastahili heshima zote.
Tukuza jina lako.
Haleluya.
Haleluya.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Bwana ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Tutaungana mbinguni tukisema mtakatifu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mtakatifu ni wewe Mungu mtakatifu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,